Kumshirikisha Mungu kwa changamoto hizi tano kwenye ndoa, fahamu unajisumbua bure, na wengi wamekufa katika ndoa au wengine wamepata ulemavu katika ndoa kutokana na hizi changamoto kwa kudai kwamba wanamshirikisha Mungu katika maombi. Ukweli ni kwamba kuna vitu ambavyo vinahitajika kumshirikisha Mungu katika ndoa na kuna vitu ambavyo havihitajiki kumshirikisha Mungu, vinahitaji kutumia maarifa endapo kama unaona kabisa ulionayo sio sahihi. Kwa hiyo kuna changamoto tano ambazo zikiwepo katika ndoa ukamshirikisha Mungu kwa kuomba, fahamu ni rahisi kuuawa au fahamu ni rahisi kupata ulemavu katika hiyo ndoa, kwa maana Mungu hahusiki katika sehemu hiyo. Inahitaji wewe mwenyewe ufanye maamuzi ya kuachana na huyo mtu ili uendelee na maisha mengine, kwa sababu Mungu hawezi kubadilisha mtu tabia fulani au asili yake. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua hilo. Kwa hiyo kuna changamoto tano ambazo kama zitatokea na ukadai kwamba unamshirikisha Mungu, unaweza kuuawa. Changamoto ya kwanza kabisa ni changamoto ya kupigwa na mwanaume kila wakati. Hii ni mojawapo ya changamoto ambayo hata kama utamshirikisha Mungu, fahamu kwamba ni ngumu sana kuweza kubadilika huyo mwanaume kama asili yake ni ubabe. Fahamu kabisa kwamba hata kama utaomba Mungu, ni rahisi wewe kuvunjika au ni rahisi kuuawa na huyo mwanaume. Na sio ajabu kuona wanawake wanauawa katika ndoa na waume zao kwa sababu ya kupigwa, ili hali walikuwa wanaomba kwa Mungu. Au sio ajabu kusikia au kuona mwanamke ambaye alikuwa anamuomba Mungu kavunjwa na mwanaume. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinahitaji kufanya maamuzi ili uweze kuepuka kupata hii changamoto ya kuuawa au kuvunjwa kwa sababu ya changamoto ya mwanaume kupiga kila wakati. Na pia changamoto ya pili ni changamoto ya mwanamke kumpiga mwanaume. Ikiwa hii pia ni changamoto ambayo inakukumba wewe mwanaume, unakuta upo katika ndoa mwanamke anakupiga, ni changamoto ambayo inahitaji wewe mwenyewe uweze kufanya maamuzi ya kuachana na huyo mwanamke, sio kuomba, kwa sababu upo katika sehemu ambayo haistahili kuwepo. Kwa hiyo na pia ni sehemu ambayo au ni jambo ambalo linahitaji kutumia maarifa ya kufanya maamuzi, haihitajiki maombi. Na pia changamoto ya tatu ni changamoto ya kumfumania mwanamke anajaribu kukutaka kukuua kwa sababu ya mali. Inapotokea changamoto unakutana na mwanamke au unamfumania mwanamke anajaribu kukuua kwa kutumia dawa, kwa kutumia sumu, fahamu kabisa kwamba hautaki kumshirikisha Mungu, unatakiwa ufanye maamuzi. Haijalishi utaomba Mungu, Mungu hawezi kubadilisha huyo mwanamke, hawezi kubadilisha asili au tabia ya huyo mwanamke ya ukatili ili aweze amfanye mwanamke mwema. Jambo la msingi ni kufanya maamuzi. Ukiendelea kwa kudai unaomba, fahamu kabisa kwamba aidha ufe au upate ulemavu kutoka kwa huyo mwanamke kwa kukupa dawa, kwa kukupa sumu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hilo. Na pia changamoto ya nne ni changamoto ya kufuma dawa za kienyeji za mwanamke. Endapo kama itatokea hii changamoto, yaani umefuma dawa za kienyeji za mwanamke, anataka huenda anataka kukuloga, fahamu kabisa hii changamoto hautakiwi kuomba, ni kufanya maamuzi. Ukijifanya unaamini katika swala la maombi, sio ajabu wewe kuuawa katika hiyo ndoa. Na pia changamoto ya mwisho kabisa ni changamoto ya umalaya, aidha mwanamke aidha mwanaume. Hii ni changamoto ambayo kama utaamini katika maombi, fahamu kabisa kwamba ni ngumu sana kuweza kurekebishwa, kwa sababu sio kila kitu kinahitajika kuomba. Mfano Mungu hawezi kubadilisha asili ya mtu. Yaani kama mtu ni katili, ni katili tu. Hajalishi nenda kanisani, hajalishi nenda msikitini. Kama mtu ana asili ya ukatili ndani ya nafsi yake au ameamua kutengeneza roho yake ya ukatili, Mungu hawezi kumbadilisha. Kwa hiyo endapo kama unakumbana na changamoto ya mwanaume malaya au mwanamke malaya katika ndoa, fahamu kabisa kwamba ni rahisi kuuawa na maradhi katika hiyo ndoa au ni rahisi kuuawa na huyo mwenza wako kwa kushirikiana na mawara ambayo yuko nao huko nje. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba fanya maamuzi ya kuachana na huyo mtu. Kama unahitaji ushauri au vigezo vya kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713721736. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanya.